Ebana, mambo vipi? Karibu sana uweze kupokea taarifa zote ukiwa tayari, naamini umekaa vyema kwa ajili ya kuzipokea kupitia Reylisher Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King. Aise, Yanga kweli inapendwa, kwani wachezaji walihakikishiwa kulamba mkwanja mrefu na kupewa malazi ya kiwango cha juu kama wataifunga Stand United jana Jumamosi kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga. Yanga imekuwa na msimu mzuri ambako mpaka jana, kwani mpaka wanafikia jana ilikuwa hawajapoteza mchezo wowote wa ligi kati ya michezo 20. Stand wao katika mechi 21 wameshinda 6, sare 4 na kupoteza michezo 11, hivyo wapo nafasi ya 16. Sasa juzi Alhamisi Yanga ilisafiri kwa ndege kwenda Mwanza ambako hapo walitulia na kupata chai, baadaye wakasafiri hadi Shinyanga basi kwa ajili ya mchezo huo. Sasa baada ya kumaliza mechi hiyo leo watageuza kwa basi kwenda Mwanza ambako hapo wangekutana na shangwe kubwa kama wangeshinda mchezo huo. Katibu mkuu wa matawi ya Yanga Mhando Madega alisema kuwa kabla ya Yanga haijatua jijini Mwanza tayari alishapewa maagizo mapema tu na bilionea maarufu jijini Dar es Salaam ambaye wa Yanga Lia Yanga Makaga kwamba atahakikisha wachezaji na msafara mzima unapokelewa kifalme. Aliongeza kuwa Makaga alisema baada ya Yanga kurejea kesho, yani Jumapili, kutokea Shinyanga itafika hotelini Pigon iliyopo jijini Dar es Salaam ambako watapata chakula cha mchana na baadaye wataelekea moja kwa moja kwa ajili ya maandalizi ya mechi zinazofuata jijini Dar es Salaam. Madega aliongeza kuwa Makaga atafanya hivyo kwa kuwa pia kutakuwa na bonasi nzuri ya wachezaji wote ambao naamini kila mmoja atafurahia kwamba anafanya hivyo ili kufanya Yanga ishinde mechi zake za kanda ya Ziwa. Kuna maagizo nimepewa na mlezi wetu wa kanda Yanga Makaga kwamba Yanga ikishinda kuna bonasi itatoa kwa wachezaji wetu kama motisha. Hajaniambia ni kiasi gani, lakini naamini kwamba wachezaji watafurahia kwa kuwa amekuwa akifanya hivyo kwa Yanga inaposhinda mechi za kanda ya Ziwa. Mlezi wetu Makaga ambaye ndiye ameandaa kila kitu kwa ajili ya mapokezi ya Yanga ameniachia maagizo kuwa Yanga itawasili Mwanza kuanzia saa 5 asubuhi siku inayofuata baada ya mechi ya Stendi. Msafara wote utapumzika katika hoteli ya Pigon na kula chakula cha mchana, na baadaye timu itasafiri majira ya jioni kuelekea Dar es Salaam kwa ndege. Hivyo hayo yote yamefanywa na Yanga Makaga ambaye amekuwa akijitoa kwa nguvu zote kuhakikisha Yanga inapata ushindi, alisema Madega. Ikumbukwe kwa kuwa Makaga ambaye anamiliki vivuko vya kutokea Mwanza kwenda Sengerema na mabasi ya abiria amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Yanga inapata matokeo katika ukanda wa Ziwa. Zamani ilikuwa ni ngumu Yanga kupata ushindi ukanda huu, lakini msimu huu wamevuna alama 6 kutokana na kuwafunga Mwadui ya Shinyanga na Kagera Sukari ya Kagera. Baada ya mechi hizo, bilionea huyo aliwapa motisha wachezaji kisha akawasafirisha kwa ndege wachezaji na benchi la ufundi kuelekea Kagera na Dar es Salaam. Yote haya ni miongoni mwa yale ambayo bilionea huyu alitengeneza mchongo kwa ajili ya ushindi wa Yanga, lakini yakashindikana. Jana Jacob Masawe akahakikisha shughuli inakuwa nzito kwa upande wa Yanga na bonasi hii haikwendi tena upande huo. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King. Like subscribe channel yetu ya Reylisher Online TV. Mimi tayari niko hapa Reylisher Online TV, nimeamini nimesubscribe, basi wewe chukua nafasi yako kuweza kufanya hivyo, tuendelee kwa familia na then tupokee taarifa nyingi kutokea hapa hapa nje Tanzania na nje ya Tanzania pia tunakwenda zipokea zote za kimichezo, burudani, siasa, mambo yote yanayotokea, alafu pia hadi maajabu tunakuletea. Sasa ni sehemu moja tu, Reylisher Online TV, gera gera wayo, we live we love.